Baada ya kipigo cha mabao 5-0 kutoka kwa Yanga, klabu ya Fountain Gate imeamua kuachana na benchi lao lote la ufundi kutokana na mwenendo mbaya wa michezo ya ligi kuu soka ya NBC ukijumlisha na mchezo wa hii leo. Peter Luse, wapo sahihi? Kwanza tuanzie hapo.
Wako sahihi. Unajua makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Yaani taratibu shehe. Wewe huwezi kupigwa kamba tano alafu mimi nakulipa mshahara tu vizuri na bonus zote.
Jana kwenye ile media day waliongea, hata King Mbuzi naye aliongea, umeona, hata msemaji
King Mbuzi naye msemaji wao Isa Mbuzi ndo King Mbuzi.
sasa sine msemaji Isa Mbuzi
Ah, tuendelee.
alizungumza pengine kwa nini wale ambao walizungumza wasichukuliwe? Kwa sababu ukichukulia quality ya wachezaji wa Fountain na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Sasa quality zingekuwa zinacheza bila implementation kwenye pitch, nafikiri watu wangewapea pointi mkononi kwamba kwa uwezo wao uchukua pointi tatu hizo na magoli mangapi, sio? Lakini kwa nini watu wanaenda kucheza? Kwa wanacheza, kuna issue ya approach ya mechi, lakini kuna maandalizi ya timu yenyewe. Nafikiri mzigo ambao umekuja kwa kocha wa Fountain Gate mpaka anafukuzwa ni ile imani na maneno waliotengeneza au wasemaji wake na pia nani wachezaji wakiwaaminisha viongozi kwamba sisi hatufungiki na hata kama tukifungwa haiwezi kuzidi goli moja au mbili, sio? Lakini kono la nyani limewahusu. Nafikiri mwalimu ni sahihi maamuzi ya kumfukuza kabisa.
Ni mchezo mmoja tu kumbuka, ambao wamepoteza kwa idadi kubwa ya mechi.
Sio kweli? Haya, labda kwa idadi kubwa
Ni mchezo mmoja, wako nafasi ya 6.
wamekuwa hawana matokeo mazuri sana Fountain, hata kwao mara mwisho walipoteza, waliwahi kufungwa na Tabora United nakumbuka, lakini pia
Simba leo kuwafunga mchezo wa kwanza tu kama
tunasema ya mwisho mwisho michezo kadhaa iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kocha kufukuzwa, mimi naona sawa tu, waacha akatafute changamoto nyingine na hawa wajiulize.
Kwa hicho kikosi cha Fountain Gate, una uhakika hata akiletwa kocha mwingine bado ataenda kufanya kila ambacho wao wanafikiri hivi sasa?
Mimi sio mzee haya wala sio mtabiri wa mambo ya wala mnajimu wa namna yoyote, lakini ninavyoamini mabadiliko au kipigo chochote kikubwa kinapokuja, yani mashabiki hawezi kuamini kuelewa kabisa kwamba mechi iliyopita tumepigwa kamba tano, mwalimu bado yupo, tunaendelea kumlipa mishahara na bado mnatuita viwanjani. Sasa nani wa kumfunga paka kengele?
Kwani Fountain wana mashabiki?
Kule Manyara wapo Manyara huko Babati, uwanja wa Kwara.
Ni wachache, wapo ila ni wachache.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu, mwalimu amedeserve akapumzike. Yaani unaangalia timu imefungwaje yani. Tano sawa, angalia timu imechezaje. Yaani walizidiwa kila idara. Hakuna shot on target hata moja.
Kwa tafsiri yako ni kwamba Fountain hakuwaheshimu Yanga mpaka na
Nimekuambia kwenye interview iliyopita, Fountain Gate hawakuiheshimu Yanga. Na kuto kuiheshimu Yanga tafsiri yake maana ni benchi la ufundi. Kwa sababu wale wachezaji wanaenda kufanya kitu ambacho benchi la ufundi limeelekeza kwenda kufanya, approach ya mechi kwamba wewe ukabie wapi, tutacheza low block au mid block au tutapress kwa namna gani, ushanielewa? Kwa hiyo ni sawa, kocha wacha akatafute changamoto mpya
Imetosha.
kabisa.
Okay, sawa, asante.
Asante sana.